Hai, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za mida hii, natumai wote mwazima wa afya. Nimekuja tuzungumze na weka utaratibu sasa hivi, nitazungumza mara nyingi zaidi. Kikubwa ni kusubscribe YouTube na kuhakikisha notification yako iko on, huwa unapokea taarifa kama hizi kwa haraka. Kwa nikiweka na wewe hapo hapo unaweka. Yes, nimekuja kuzungumza na mazungumzo yetu yanaendelea pia kwenye magrupu, usisahau. Kwa wale ambao wamependa kujiunga, namba huwa ziko, unaziona, utapewa utaratibu. Ni grupu za kulipia, it's not free, ni grupu za kulipia. Kwa ukitaka kujiunga utajiunga, tutazungumza, utasikia vitu vingi ambavyo tunavizungumza kila siku. Nataka kuzungumza kuhusu taarifa ambayo inazunguka sana kwenye vyombo vya habari, hasa kuhusu kutokuonekana kwa bosi wa Quds Ismail Qaani wa Iran. Hajaonekana kwa muda kidogo, na taarifa zimekuwa zinachanganya tu. Irani haitupi picha kamili wala haitoi taarifa kamili kuwa nini kinaendelea. Wamekuwa wakijibu kwa juujuu, hasa wakituambia tu kuwa hivi karibuni atapewa tuzo na kiongozi mkuu Khamenei. Lakini nini kimetokea? Kwa nini Qaani haonekani? Ilikuwaje? Au kuna hiki kitu ambacho niliwahadithia wiki iliyopita kuhusu usaliti ambao ulikuwa unafanyika kwenye kundi la Hizbullah, lakini usaliti huo unaonekana unavuja zaidi pia upande hata wa serikali ya Iran. Lakini kwa nini imeenda kugusa kitengo nyeti kabisa, yani kama kwenye kitovu cha usalama wa Iran, Al-Quds, mpaka wanashikana uchawi? Nini kimetokea? Kuna mambo mengi sana hapa, nadhani tuzungumze. Kwanza, Ismail Qaani ni mrithi wa Qasim Suleimani. Mnamkumbuka Jenerali Qasim Suleimani ambaye aliuawa mwaka 2020 kule Baghdadi na Trump wakati akiwa rais. Januari 3 ilikuwa akitua uwanja wa ndege wa Baghdadi, ameongozana na Abu Mahdi al-Muhandis ambao wakauawa kwa pamoja kwa drone ya Marekani. Nakumbuka Irani alienda kufanya majibu makali kwenye kambi za kijeshi za Marekani zilizo kule Iraq, na taarifa zikafichwa, hazikutolewa nini kilitokea, lakini taarifa za pembeni zionyesha kuwa kulikuwa kuna hasara kubwa sana ambayo Marekani alipata, ikiwemo vifo vya askari. Lakini unajua udhibiti wa taarifa upande wa pili huwezi kuziona, lakini wao wakasema tumetimiza tulichokiona. Sasa baada ya kuuawa Jenerali Qasim Suleiman, nafasi yake ilichukuliwa na Ismail Qaani ambaye alikuwa ni msaidizi wake. Qasim Suleimani aliongoza Al-Quds kuanzia mwaka 98 mpaka kwenye kifo chake cha mwaka 2020. Baada ya pale akaingia Ismail Qaani. Ismail Qaani na Qasim Suleimani hasa wao wanabeba historia kubwa sana ya Quds, au wanaweza kubeba historia kubwa sana ya IRGC, kwa sababu wao wamekuwa ndani ya harakati ya IRGC hata kabla ya mapinduzi ya mwaka 79. Mwaka 80 wakati wa vita ya Iraq na Irani, kwa pamoja walishiriki kwenye vita wakiwa vijana wadogo tu, wakiwa na miaka 20 na kitu. Ismail Qaani pamoja na mwenzake General Qasim Suleimani, na ndipo walipokutana kule kwenye vita ya Iraq na Iran, ndipo walipoanzisha urafiki. Yani urafiki wao, ukimsikiliza Ismail Qaani anasema urafiki wetu sisi ni ulianzia vitani. Kwa hiyo walianza urafiki wakiwa vitani kwenye vita ya Iran na Iraq ambayo ilipigwa kwa miaka 8 mpaka mwaka 88 ambapo walifikia mwisho wa ile vita. Huko waliunda urafiki, na ndipo mwaka 88 ikaanzishwa kitengo ambacho kilifahamika kama Quds Force QF, kitengo ambacho kilizaliwa kutoka IRGC. Mfumo wa Irani unavyoendeshwa serikali, kiongozi mkuu wa nchi ana mamlaka makubwa sana kuhusu usalama, diplomasia na mambo ya ndani, yaani Khamenei. Mfano, kuna wizara ambazo wala hazimuhusu rais, hata rais wa nchi hazigusi na wala hateui yeye mawaziri. Wizara ya mambo ya nje, wizara ya mambo ya ndani, wizara ya ujasusi, wizara ya ulinzi, yote inamhusu kiongozi mkuu wa nchi ambaye ndio yeye anateua mawaziri au wanadiplomasia baadhi ya nchi fulani anawateua yeye mabalozi na vitu kama hivyo, lakini kuna wengine anamruhusu rais ateue mwenyewe. Sasa hizi wizara haziripoti kwa mkuu wa nchi, yani haziripoti kwa rais, zinaripoti moja kwa moja kwa mkuu wa nchi. Mfano Al-Quds, kiongozi wake anateuliwa na kiongozi mkuu wa nchi, lakini anaripoti kwake moja kwa moja, wala hapeleki taarifa kwa rais.
Wizara ya mambo ya ndani, wizara ya mambo ya nje, vitu kama hivyo. Kuwa hawa ni watu ambao wanaripoti moja kwa moja kwa mkuu wa nchi, kwa mkuu wa nchi ambaye ni Khamenei. Sasa Quds kazi zake ni kuleta mahusiano, yani kuconnect Irani na ulimwengu ambao inataka kuwa. Yani Quds iliundwa kwa ajili ya kuweka ushawishi wa Irani nje, na ndio maana ikaitwa Quds, kwa sababu wanasema Quds Force ni jeshi la Jerusalem, yani Jerusalem Force. Hasa ilikuwa lengo la kwenda kuleta amani kwenye mataifa ambayo yanakaliwa, hasa walikuwa wamekusudia Palestina, ndio ikaitwa Quds Force. Jenerali Qasim Soleimani anabaki kuwa ni kiongozi ambaye alikuwa ni maarufu sana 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 ndani ya Iran, na ni kiongozi ambaye Wairani waliumia sana kwenye kifo chake, na ni kiongozi ambaye ameishi kwenye mioyo ya Wairani kwa miaka. Qasim Soleimani anakumbukwa kila mwaka ikifika Januari 3, maadhimisho makubwa sana. Nadhani Wairani hawatomsahau Qasim Soleimani. Ukitembea Tehran, Isfahan, majiji karibu yote, picha zake kubwa utaziona zimebandikwa kwenye mabango, General Qasim Soleimani. Si hapo, tukienda kule Suria, miji kama Damashki, kule Damascus na miji mingi, bado utakutana na picha za Qasim Soleimani zimebandikwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye alileta ushawishi sana. Lakini wakati wa utawala wake ndio Quds ilipata kustawi sana nje, ikiingia kwenye vita ya Syria, waliingia kwenye vita ya Yemen, wamepigana kule Afghanistan, lakini waliconnect vizuri na Hamas kwa kiwango kikubwa. Upande wa Iraq waliingia kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo unaweza kusema kuwa Quds ilistawi sana wakati wa Qasim Soleimani kwa kiwango cha hali ya juu sana. Wakati wa vita ya Syria, mtu anayetajwa kuwa aliweza kuishawishi Urusi kuingia kwenye vita ya Syria alikuwa ni Jenerali Qasim Soleimani mwaka 2015 alipoenda Russia akazungumza na Putin, ndio iliyosababisha Putin kuleta vikosi pale, ni Jenerali Qasim Soleimani. Kwa hiyo anabaki kuwa alikuwa ndio mtu muhimu zaidi katika serikali au katika mustakabali wa jeshi la Irani. Nini kimetokea? Nini kimetokea hivi sasa Quds kushikana uchawi? Ismail Qaani amepotea tangu kwenye shambulizi lililotokea lililomuua Hassan Nasrallah, tangu shambulizi lililomuua Hassan Nasrallah, sorry kidogo, tangu kutokea shambulizi lililomuua kiongozi Hassan Nasrallah tarehe 27 ya mwezi wa 9. Baada ya pale siku mbili tatu Ismail Qaani hajaonekana. Nini kilitokea? Kuna siku niliwapa pa taarifa kuwa kiongozi mkuu wa Khamenei amemteua mwanae Mujtaba kwenda Lebanoni, Beirut, kwenda kuangalia safu ya Hizbullah. Usaliti unatoka wapi? Kwa nini viongozi wamekufa sana na usaliti wao unatoka wapi? Aende akahakikishe kuwa, nilizungumza kuwa majenerali hawaaminiki tena, yani hawaamini tena majenerali. Nini kimetokea? Nini kimetokea mpaka sasa hali inakuwa hivyo? Wapi kuliko vuja? Na Ismail Qaani anashikwaje? Yani Ismail Qaani mpaka sasa yuko wapi? Ni kweli ameuawa? Ukirudi nyuma ukiangalia taarifa ambazo waliziandika, mfano Israel, taarifa walizozitoa wanasema kuwa Qaani aliuawa kwenye shambulizi lililomlenga Hashim Safieddine, alisema Netanyahu, taarifa ambayo haijathibitishwa na IDF, bado wamekanusha, wanasema hatuna ukweli wa hicho kitu. Ile wanasema shambulizi lilimlenga nani? Lilimlenga Ismail Qaani pamoja na washirika waliokuwa kwenye mkutano kule Beirut. Lakini taarifa nyingine zinaonyesha kuwa Ismail Qaani ameshikiliwa na mamlaka za ndani za Iran kwa kashfa ya uvujaji wa taarifa na kufa kwa viongozi wa Hizbullah. Sawa. Shambulizi lililomuua Hassan Nasrallah limebeba taswira mbili mpaka tatu, yani picha iko tofauti. Ilikuwaje aliuawa? Kwa nini? Taarifa moja inaonyesha kuwa Marekani alikuwa akiwasiliana na waziri wa mambo ya nje wa Lubnani, Abdallah Abu Habib, kumsihi kuwa mwambie Nasrallah asitishe vita kwa sababu sasa hivi tunaleta mazungumzo ambayo yataondoa vita mpaka ya Gaza, kwa sababu kifungu cha Gaza kipo. Wakamshauri Nasrallah. Nasrallah akasema sisi vita yetu ni kwa ajili ya watu wa Gaza. Kama mnasitisha vita kwa ajili ya watu wa Gaza, tuko tayari.
Ndio wakati ule ilitangazwa kuwa kutakuwa na usitishaji wa siku 21 kama mnakumbuka, ambao ulikuwa unaratibiwa na Marekani. Taarifa anayoitoa Abu Habib anasema kuwa baada ya kuwasiliana na Nasrallah na Nasrallah kukubali, akaijibu Marekani pamoja na Israeli kuambia kuwa amekubali. Wakasema it's okay, kama amekubali basi na sisi tutakubaliana na hilo swala. Lakini Netanyahu alipofika Marekani akasema hapana. Taarifa inaonyesha Marekani, Israeli walifuatilia mazungumzo ya Abdallah Abu Habib, waziri wa mambo ya nje wa Beirut, wa Lubnani, jinsi alivyokuwa akiwasiliana na kupata kugundua kuwa Nasrallah alikuwa wapi. Kwa hiyo wanawezekana walifuatilia, taarifa zinaonyesha kuwa walifuatilia ndio wakagundua alikuwa wapi. Kwa hiyo Nasrallah baada ya kuona kuna mazungumzo kuwa tumefikia makubaliano, hakuwa na sababu sana ya kujificha au kujua yuko wapi. Kwa hiyo ndio akawa wazi akasema kwa sababu wao wameamua vile, akawapa taarifa Teheran kuwa kuna hili na hili. IRGC Quds ikamtuma Abbasi Nilforoushan kuwa nenda kazungumze, hebu kasikilize nini ofa gani iliyopo. Ndio Abbasi akatoka. Huyo Abbasi ni naibu wa Ismail Qaani, akaenda Beirut. Katika shambulizi lililowaua wakiwa ndani ya jengo alikuwemo Abbasi pia, ambaye mwili wake umepatikana na mazishi yake yatatangazwa hivi karibuni, ulikuwa chini ya vifusi. Kwa hiyo waliuawa Nasrallah akiwemo na Abbasi, mmoja wa maafisa wa juu kabisa wa ngazi za juu wa Quds. Ndio maana usione Iran yale mashambulizi alikuwa anakwenda anakuambia hii tunalipa kuhusu Ismail Hania, lakini ndani yake alikuwa amebeba hasira za wengi. Kwa hiyo wakauawa pamoja. Bado wasiwasi unaonekana kuwa hiki kifo chao kilitoka moja kwa moja kwenye track ya simu ambayo ilifuatiliwa, labda wakaanza kumfuatilia. Lakini ukiangalia vyombo vya habari, mfano Middle East Eye iliandika kuwa kutokana na source ambayo ilizipata zenyewe, ambayo ilichunguza, ikagundua kuwa 100% taarifa ya wapi walipokuwa Nasrallah, taarifa wapi walipokuwa kwenye mkutano wao ilitokea Teherani kwa 100%, ilitokea Iran. Inaonekana kama ndani ya IRGC au ndani ya Quds kuna wasaliti kina nani? Taarifa ndio inaonyesha kuwa hivyo. Kwa hiyo ukiona sasa hivi wanakamatana uchawi, kwanza kumkamata huyu na huyu kaa huku, tutajua lipo. Lakini kilichofuata baada ya pale ni kwa nini ilitokea kifo? Kwa nini uchunguzi ufanyike? Akatumwa kwenda Beirut Ismail Qaani kwenda kuonana na Hashim Safieddine ambaye alikuwa anatajwa kuwa ni atakuwa mrithi wa Nasrallah, binamu yake. Alivyokuwa Beirut kwenye kikao, tuliona tena mashambulizi makali yametoka kwa Israel kushambulia, na wakasema kuwa walikuwa wamemlenga Hashim Safieddine akiwa na Hashim Safieddine akiwa pamoja na Ismail Qaani, kuwa na yeye, yani kuwa naibu wake aliuawa na Nasrallah na yeye akalengwa jengo moja akiwa na Hashim Safieddine. Taarifa zinachanganya. Kuna taarifa mbili zinakuja hapo kuwa Israel wanaamini kuwa waliwaua pamoja, lakini Hizbullah hawajathibitisha mpaka leo kifo cha Safieddine. Irani wamekataa kuhusu Qaani kuuawa. Inasemekana kuna taarifa nyingine inaonyesha kuwa kabla ya kile kikao, haraka haraka Khan alitoa udhuru akamwambia nakuja, akatoka. Ile kutoka, taarifa inaonyesha kama baada ya Ismail Qaani kutoka kwenye jengo, jengo likalipuka. Lakini taarifa nyingine inaonyesha kama ameuawa kwenye hilo jengo. Bado kuna kitendawili. Irani wanasema yuko salama kabisa, mzima wa afya, yuko salama, lakini hawasemi yuko wapi. Taarifa zinaonyesha kuwa yeye na crew yake yote walichukuliwa. Walivyochukuliwa wako chini ya usalama, wanahojiwa kuhusu kile ambacho kimekuwa kikitokea. Kwangu mwenyewe binafsi, ukiniambia kuhusu Safieddine au ukiniambia kuhusu Ismail Qaani kuhusu usaliti, bado nauona uko mbali kwa aina ya utumishi aliyotumikia hichi kitengo. Toka akiwa na umri wa miaka 20 mpaka juu ya miaka 60 na kitu, yupo kwenye kitengo kimoja kwa ajili ya nchi. Sioni kama kwa namna yoyote kama angeweza kutumika kwa ajili ya hilo, lakini naweza kuamini kuwa katika kitengo alichokuwa nakiongoza wanaweza kuwa wasaliti walikuwepo. Haishangazi, alikuwepo Marwan Ashraf, waziri mmoja wa mawaziri wa Misri wakati ule wa ile vita ya siku 6 ambayo huwa inazungumzwa sana. Ni Marwan Ashraf ndio aliwaunguza Waarabu wenzake kwenda kutoa taarifa kupeleka upande wa pili, huku aliweza kuwaunguza. Sasa ukiniambia Ismail Qaani kuwa amehusika moja kwa moja kwenye hiki, bado mi kwangu kinaweza ikawa kiko mbali. Huenda Ismail Qaani anashikiliwa sasa hivi na mamlaka za ndani kwa sababu wanataka wamjue hasa, au wanataka wajue kabisa mnyororo mzima ni upi. Ndio maana waweza kusema Ismail Qaani anashikiliwa hivi sasa ili kutaka kujua, lakini kiuhalisia usaliti ni mkubwa mkubwa sana. Kwa hiyo nimetaka kulizungumza hili la Irani. Wacha tusubiri Irani ndio atatupa majibu, kwa sababu wametuahidi kuwa hivi karibuni atapewa tuzo na rais na kiongozi mkuu wa nchi. Sasa hebu tuwape muda waje watuthibitishie yanayozungumzwa ni kweli kuwa Ismail Qaani alihusika au vyovyote vile, lakini siamini kuwa, kwa sababu wakati inakuwa Quds inakuwa akiwa yeye na Jenerali Qasem Soleimani walishirikiana kwa kila kitu, maanake usaliti wake ungeonekana tu kwa wakati huo, wakati ilipokuwa inakuwa hivi, sio hivi sasa. Sasa mimi binafsi siamini kama Ismail Qaani kweli anaweza kawa anahusika na hicho kitu, lakini naamini ndani ya IRGC, ndani ya Hizbullah, ndani ya Quds kuna usaliti mkubwa sana ambao umewamaliza kwa kiwango kikubwa sana.